Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ahmed Ali ni afisa habari mpya wa klabu ya Simba. Niseme tu kwamba nimepokea kwa furaha uteuzi huu wa kujiunga na klabu ya Simba. Niseme wazi tu kwamba hakika ndoto yangu hii leo imetimia. Ni ndoto ya kila binadamu, ni ndoto ya kila mtu, ni ndoto ya kila kijana kufanya kazi kwenye taasisi kubwa. Ni ndoto ya kila mtu kufanya kazi kwenye sehemu ambayo itamfanikisha kufikisha malengo yake. Ni ndoto ya kila mtu kufanya kazi sehemu ambayo ina mafanikio yanayoonekana. Niseme wazi kwamba nimefurahi hii leo kujiunga na mabingwa wa nchi hii kwa maana ya Simba Sports Club. Nina furaha isiyokuwa na kifani, ndoto yangu imetimia. Unaweza kujiuliza ni ndoto kwa sababu gani? Ukweli ni kwamba sasa hivi nchini Tanzania Simba ni taasisi kubwa, Simba ni taasisi inayoaminika, Simba ni taasisi yenye mafanikio yanayopimika kwa macho. Hakuna haja ya kuanza kurejea historia za mbali ili kupata mafanikio ya Simba. Mafanikio ya Simba yanaonekana. Jumbe nyingi za wanasimba, kila mmoja akionyesha maana mimi, na niseme tu kwamba wamenipa faraja kubwa, wamenipa matumaini makubwa na wamenitia moyo na ujasiri wa kwenda kuifanya kazi hii. Na niseme wazi tu kwamba kazi hii nitaifanya, na niwaambie wanasimba, mashabiki na wanachama popote pale walipo, mmepata mtu. Nipo hapa kwa ajili yenu, nipo kwa ajili ya kuwatumikia. Nitafanya kila ambacho mnakitaka nyinyi na si kingine ni kuwapa furaha. Timu yetu iko vizuri, tumeanza vizuri ligi msimu huu na hatuna matokeo mabaya yote ya kumfanya mtu awe mnyonge. Inawezekana kuna mwana Simba ana wasiwasi kwamba hatujaongoza ligi, lakini Simba huwa haiongozi ligi mwezi wa kwanza wala wa 12 wala wa pili. Simba ina muda wake wa kuongoza ligi na muda huo ukifika ni kuongoza ligi na kuchukua moja kwa moja. Kwa hiyo tuko vizuri wana Simba, wala msiwe na wasiwasi, muda wetu utafika na muda ukifika ni kuongoza na kuchukua. Sisi huwa hatuongozi alafu baadaye wanakuja kuchukua wengine, tunaongoza na kuchukua. Muda utafika. Sasa hivi timu iko Mapinduzi, iko Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Dhamira ya uongozi ni moja tu, kuhakikisha tunachukua kombe hili, na tuna kila sababu ya kuchukua kombe hili, na tunapaswa kuchukua kombe hili ili kuwakumbusha vilabu wengine kwamba sisi ni wakubwa. Unajua, ukishakuwa mkubwa alafu ukashiriki jambo ukalikosa, basi unawapa fursa wale wadogo kuanza kutamba. Kwa hiyo hatutaki kuwapa nafasi hiyo vijana wadogo, tunahitaji kuchukua huu ubingwa ili kuwakumbusha kwamba sisi ni Simba Sports, sisi ni taifa kubwa, sisi ni chama kubwa. Kwa hiyo wanasimba, popote pale mlipo, hapa visiwani Zanzibar, hapa Unguja, kule Pemba na hata wale ambao wako maeneo mengine ya Tanzania bara, karibuni Unguja, karibuni Amani. Tuna kibarua kinaanza siku ya Jumatano saa 10:15 pale dhidi ya Salem View. Karibuni tuanze na ushindi wa kwanza. Kuna watu tumewafuata huku Unguja na hao ndio ambao tunania nao hasa, tuwakumbushe kwamba wao bado ni wadogo. Kwa hiyo tukutane Amaan Stadium siku ya Jumatano ya tarehe 5 kwa ajili ya kuanza shughuli yetu ya kuelekea kwenye Kombe la Mapinduzi. Kingine ningependa kuzungumza nanyi wanachama wa Simba Sports Club, jukumu lenu ni moja tu, kuhakikisha kwamba mnaiunga timu mkono. Jukumu lenu ni kuja viwanjani kwenye mechi mbalimbali ambazo tunakuwa tunashiriki, kuanzia mechi za ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la Azam, mbalimbali ya Simba imeorodhesha namna ya kuchangia. Ni jukumu letu kuchangia tujenge uwanja wetu. Wapo watu wengi wanabeza kuhusiana na zoezi hili la kuchanga na kujenga uwanja. Wapo wanaosema hakuna uwanja unajengwa kwa kuchanga. Tuwaambie tu sisi ndo tumeamua tu wa kwanza kujenga uwanja wa kuchanga. Kwa hiyo wala wasiwatie hofu, wasiwatie uoga, na wao wanafahamu nguvu yetu, wanafahamu nguvu ya mashabiki wa Simba wanapoamua jambo lao. Kwa hiyo wanatukatisha tamaa makusudi ili tusifikie malengo yetu. Lengo letu ni kujenga uwanja wetu, haturudi nyuma. Cha kufanya shabiki wa Simba, popote pale ulipo, jivunie klabu yako, na cha kufanya ni changia ili tufanikishe mpango huu. Tayari rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji ameshaongoza kwa mfano, ameshatoa bilioni 2. Ni wewe tu hela yako uliyokuwa nayo Tuma kwenye akaunti ambazo klabu ya Simba imeorodhesha. Tuanze mchakato huu. Ni lazima tujenge uwanja wetu, ni sisi lazima tutofautiane na wengine. Tumefanana muda mrefu sana na hao wengine. Sasa muda wa kutenganisha mafuta na maji umefika, muda wa tui na nazi kutenganika umefika. Kwa hiyo tujikite kwenye kile ambacho viongozi wetu wanatuongoza, tufanye kampeni hii, tujenge uwanja wetu. Wakati tunaanza mfumo wa mabadiliko, kila mmoja alibeza, haiwezekani, timu hizi za watu, timu hizi za serikali nini, lakini tukasimamia mpango wetu na hatimaye tukafanikisha zoezi zima la kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko. Wameanza kuiga sasa hivi na wenyewe wanatufuata kule ambako sisi tumetangulia. Kwa hiyo na hili la uwanja tukomae, tufanikishe, tujenge uwanja wetu wa Taiga tu. Hii ndio Simba Sports Club, hili ndio taifa kubwa na sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Ukiachilia mbali hayo, nilisema mwanzoni kwamba nimekuja na jambo kubwa huku visiwani Zanzibar, msemaji mpya, jambo jipya. Tupo kwenye michuano ya Mapinduzi na kupitia michuano hii ya Mapinduzi rasmi hii leo tunazindua jezi mpya kabisa ambazo hizo tutaanza kuzitumia kwenye kombe la Mapinduzi, lakini pia tutazitumia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo muda si mrefu utazishuhudia jezi hizo, ni jezi mpya kama kawaida yetu, huwa hatukosei, huwa hatubabaishi. Tunatoa kitu quality, tunatoa jezi quality, jezi ya kila aina, jezi za kila jinsia. Kwa hiyo safari hii kama kawaida tukishirikiana na Fred Vunjabei tumeachia jezi zetu hizo, na muda si mrefu zitaanza kupatikana madukani kote. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja kushuhudia michuano ya kombe la shirikisho, njoo umevaa jezi maalum.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.